Najua kushughulikia mambo kama hayo. Kwa hivyo msichana, nini na nini ambayo unahitaji kutoka kwa huyu kijana?
Hakuna kitu ananidai msee. Ache kusema sema hapa vya ananidai. Hakuna kitu ananidai bana.
Ni mimi namuongelesha, nataka mwenye aseme.
Unaweza nyamaza?
Si mimi ndo nakwambia, mimi kuna pesa ulinipatia?
Nyamaza. Daktari, kuna nyumba tumekuwa tukijenga pamoja na nimekuwa nikishughulikia sana. Na hiyo title deed nataka irudi na isirudi na jina yake. Kuna pesa nilimpatia.
Title iko na jina yangu, title deed iko na jina yangu, unaitishaje pesa yenye?
Nyamaza! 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 Wacha nikwambie, utanyamaza niongee.
Ai wewe, ai.
The fuck? What is going on? Hey. What are you doing here? Suli nemo mena course. Wewe msichana kichwa kiko saa unafanya nini hapa? Babe.
Yo, what's up, man?
Babe nini wewe?
Yo, bro. My baby, my baby.
Wewe.
Yo, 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 chill, chill.
You're in my house, don't touch me, bullshit.
Chill man, chill man, chill man.
Kuja kwanza hapa.
I was taking care for her for you, man.
You're taking over.
Take it, take
Toa hizo vitu umevaa hapo masuruari. Nataka muvae manguo zenyu. Get out of my house. This is my brother's house and you're this very disrespect.
Talk about this.
Talk about what?
No, it's okay. Those piece of idiots have to get out of this compound right now. Bro, no, relax, relax, baby sister. No, it's okay.
Nidanganya.
No, it's okay.
So who is that to you? Huyu ni nani kwako?
No, she's my sister.
No, I'm asking yule ambaye anamuita baby. Yule ni nani kwako?
That's my boyfriend.
Your boyfriend?
Mm.
Your boyfriend? Leo wana kwa nguvu wana kwa bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. By the way, mnavyoniangalia mimi niwaambia kabisa kwa mitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh, fresh barida. Na leo mkiniangalia niko na Kevo, na kando yangu niko na Daktari Mato, na kando ya Daktari Mato kuna mtoto mzuri, mtoto beautiful zaidi, anaitwa Stacy. Stacy mwenyewe kwa kweli amekuja akikasirika sana, akisema kweli kuna vitu ambavyo anahitaji viwe sawa. Na mimi nikasema safi tu. Unajua pia mtu akihitaji kusaidika, mimi niko hapa kwa faida yako. Mimi mwenyewe by the way sipendi mtu kudhulumiwa in any way. So that's why mimi niko hapa kwa faida ya kila mtu ambaye anahitaji kusaidika. So Pesha amesema wakutana na Kevo, na Kevo mwenyewe kwa kweli ni mtu ambaye anatii amri sana. Kwa kuja na anakuja, lakini anyway, sitaki niseme sana because nikisema nitaharibu. Daktari, shikamoo.
Salama sana.
Heshima yako daktari.
Asante.
Asante. So, Kevo.
Yeah.
Nakuaje maga?
Fiti bana.
Kwa fiti? So nimekuita umeitika, si ni kweli?
Bana nitafanyaje? Si mnataka tu mnataka tu kunisumbua saa anyway.
Anyway, haina shida bro.
Kunisumbua. Nakwambia kijana uliamua kiburi, itakuwa tu on top uko kabisa. Acha nikwambie kama kuna kitu moja imenileta hapa ni vitu zangu na tutatoka hapa kama sijazipata.
Cheki bro, mimi nimetulia leo. Usinipande kichwa bana. Usinipande kichwa.
Hatutashinda tumerudia. Daktari, kitu moja imefanya tukuje hapa ni kwa sababu nahitaji mali yangu. Kuna vitu mob sana zenye nilipatia ukijana. Kuna vitu mingi sana tumefanya na ukijana na nataka nirudishie.
Vitu gani ulinipatia? Vitu gani ulinipatia?
Vitu gani? Hizo pesa zote nimekupatia.
Pesa gani bana?
Pesa gani? Na unauliza pesa gani? What? Nyumba tulijenga. Kwanza hiyo nyumba hata sijui nimekumbukaje. Historia hiyo nyumba, acha nikwambie, nataka hiyo nyumba.
Nyumba gani?
Na title deed hakuna jina yako itakuwa hapo.
Wewe nyumba gani? Wewe nyumba gani unajua?
Hiyo tumekuwa tukijenga hapa.
Ah, wewe acha hizo. Mimi hata sijui nyumba unaongelea bana. Mimi najua nyumba yenye mimi nimejenga na pesa yangu.
Let me tell you something. I'm not going to repeat myself. Unasikia? Sijirudi, mimi si mtoto.
Wewe cheki bro, hebu niachishe bana.
Hizo mado nimekuwa nikikupea, kuna
Wewe.
Okay bro.
doli kwanza kuna do alinikopa akiniambia sijui anataka kwenda sijui Marekani, sijui anataka kufanya nini, sijui nini. Na ndo huu hapa.
Anyway, everything.
Hizo do hakuna ulipeleka hizo pesa.
Yani cheki, si mimi nilikuacha bana msee. Si nilikuacha na amani yako. Sasa hizi tena umekuja kuandika vitu zingine. You like vitu za online yani
Oh, sasa sasa hutaki zikijulikana all of a sudden. Malaika. Wow, mimi nataka pesa zangu na hizo pesa utanielezea kwenye ziko wapi?
hakuna pesa nitakupatia. Wewe unajua pesa gani? Uko na proof ulinipatia pesa?
Hizo ziko wapi?
Uko na proof ulinipatia pesa?
Ulipeleka wapi hizo pesa na wapi?
Ai we.
Si nilikupatia uende nazo sijui anga sijui ni America sijui embassy anga ange. Alafu kidogo kidogo kumbe hata labda ulikuwa unatumia hizo pesa na msichana. Hizo pesa ziko wapi?
So shida yako ni okay, kama nilikula pesa na nikatumia na wasichana, shida yako iko?
Nataka pesa yangu. Sawa.
Daktari, unajua kiburi iko hapa, iko on top.
Nataka pesa yangu.
Unajua
Top notch.
kwanza nimenyamaza wamaliza argument. Nimenyamaza wamaliza argument. Alafu sasa ndio nirudi back kwa msichana, sababu last time nikikuwa na ukijana naona kiburi yake imepita hiyo climax ya Promax, na
Bana mzee, si unapenda tu kuni
Wewe nyamaza, acha ongee.
najua kushughulikia mambo kama hayo. Kwa hivyo msichana, nini na nini ambayo unahitaji kutoka kwa huyu kijana?
Hakuna kitu ananidai msee. Ache kusema sema hapa vya ananidai. Hakuna kitu ananidai bana.
Ni mimi namuongelesha, nataka mwenye aseme.
Unaweza nyamaza?
Si mimi ndo nakwambia, mimi kuna pesa ulinipatia?
Nyamaza.
Daktari, kuna nyumba tumekuwa tukijenga pamoja na nimekuwa nikishughulikia sana, na hiyo title deed nataka irudi na isirudi na jina yake. Kuna pesa nilimpatia.
Title iko na jina yangu, title deed iko na jina yangu, unaitishaje pesa yenye?
Nyamaza, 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 wacha nikwambie, utanyamaza niongee.
Ai wewe, ai ah,
Kaka sio utulie, mwingine
Kuna
we
aongee tafadhali.
pesa nilimpatia
Eh?
wacha kudanganyana hapa bana msee.
wewe, kuna pesa nilimpatia asijui aende sijui akafanya nini huko, sijui maembassy, sijui nini nini.
Ah.
Hizo pesa mpaka saa hii ako Kenya, hakuna mali ameenda, hakuna pesa alinirudisha, hakuniambia venye alizitumia.
Ah, kama pesa ulinipatia, cheki. Sikiza, sikiza bana, acha.
Nataka hizo pesa back. Kuna vitu mob sana, like kuna maganji mob. Mi hata si like mfanye tu kila kitu
Last time uliniambia ulimpatia like 200,000.
Uniulize.
Hizo kando zile ulimpatia cash, zile 200,000 cash.
hizo, hata sihesabu hiyo 200, hata sihesabu, kuna zingine ka 500.
We cheki. We bana.
Unajua nikianza kuhesabu hivi moja moja ya kijana na nimekulea, hebu nyamaza kwanza, na nimekulea.
Niulize. Cheki bro, hebu usiniongeleshe hivyo bana.
Huyu mtu nimeona venye umefanyia hao wengine, huyo mwingine sijui alikuwa anajikuna, huyu hata sijui, like just do anything please.
Usiniongeleshe hivyo by the way. Sasa juu uliona, we cheki bro.
I just need my things back, everything back please. Nataka tu vitu zangu back. I can't do anything. Like I don't want to see him even in my life.
Sasa we nikuulize tu swali.
Sawa sawa, sawa sawa.
Sasa juu uliona sijui nini ilifanyika huko nje. Pesa zenye ulinipatia, wewe ni pesa ngapi ulinipatia msee? Hizo pesa ulinipatia hapo tulikuwa na agreement that hii pesa. Saizi umeona sijui nini imekushika kwa
Agreement ya
In short uko na hizo pesa.
kichwa bro. Mimi sina pesa zake.
ulizitumia.
Mimi sina pesa zako bana bro. Eish, usiniletee.
Sasa nataka nizungumze.
Daktari,
Nataka nizungumze, nataka nianze na upande hii. Kijana,
Mimi hakuna kitu nasikiza bana.
kusikiza unaweza sema usikize, lakini uzuri kitu ya muhimu ni kwamba unasikiliza kitu nazungumza.
Kuna kitu nasikiza kutoka kwa mzee.
Kwa hivyo uko tayari kuregesha vitu za msichana ama?
Na sina kitu nakwambia. Udem, unasikia kenye anasema?
wewe na unyamaze, acha kwanza kunipoint hivyo na hizi mikono zenye zilikuwa zinaenda sijui kuguzaguza kina nani yao. Wacha kunipoint.
Zilikuwa kwako msee, ai, hebu usiniletee bana.
Idiot.
Nilikuacha si hata mtu akiacha uachika bana.
Acha nikuambie daktari, like mi hata sijui, like hata sijui kani
Ai.
Okay, ameachika sawa, lakini uko na vitu zako unafaa mrudishie.
Anachika na bado ananifuata.
unaona venye
No, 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 yeye kitu
Ai.
anaongea, unaona venye anaongea.
anahitaji ni pesa zake.
Like just do anything.
Ai, we, hebu niacheni bana.
I just nataka my things back. Do whatever you have to do. Sijui kama sijui kama utamroga, sijui kama ni sijui ni mkia ya ng'ombe utampatia, hata just do anything.
We by the way unajua nini? Mr. Kapa unitusi. Hebu cheki Mr. Kapa unitusi ama nini? Mimi siku hebu by the way imagine bro, mimi sisikiza mtu.
Hata hiyo mkia ya ng'ombe mpatie. Hata by the way
Fuck you bana, fuck you.
Hebu kuja hapa tuongee. Unajua that's not the way things are done. Unajua ana behave kama ngurusumu ya mtu.
Sikiliza hiyo ya, unajua mimi napelekanga mambo yangu polepole, na wakati nimechukua tambi yangu nimetulia, nimerudi chini, natakanga sitakingi mtu mmoja amue saidi ingine, na wakati unapoona labda nimepatia mtu muda aweze kuzungumza, Hii
Eh.
utanisaidia.
hata sikuwa na wasiwasi, atarudi hapa hapa.
Like just do anything, please.
Kwa sasa nikuulize, mimi nafanyanga kitu kulingana vile mtu amenieleza, kulingana na kiwe mwenyewe.
Like just do anything.
Unataka nimpatie punishment gani?
I don't know, like just do hiyo ingine sijui niliona venye huyo mwingine alijikuna na it was at least she was able to come out clean.
Yes.
Ilifanya akuje venye, you know, like me just do anything. Hata kama sijui utamfanya akuwe mchawi, utampatia sijui mkia za ng'ombe, I don't know, just do anything.
Sasa wewe mwenyewe niambie.
Please. Please.
Sasa sawa, ina tatizo. Tulia. Mi ndio daktari na hizo ndio kazi, hiyo ndio kazi yangu na ndio maana niko hapa.
Nakuaminia men. Usiniangushe.
Kwa hivyo vile nimekueleza, atarudi hapa hapa na atarudi akiwa kwa hali ingine tofauti, si vile ametoka hivi. Na kitu ya muhimu mimi nasemanga kwamba wakati umepata haki yako, hiyo ndio nafaa unapatanga kwamba wakati umepata haki yako, mimi nafurahi. Kwa hivyo kitu ambacho nahitaji ni ukuwe mpole, hata usitoke hapa. Nataka ajilete hapa yeye mwenyewe. Na
So daktari, by the way, mimi nakuaminia sana kwa kazi yako na hakuna siku ambayo hata moja ushainifeli na ama ushaifeli any client ambayo unahitaji msaidizi wake, na I'm really happy for that by the way.
ndio. Yes.
Na kazi yako ambayo inafanya ni very very perfect na ni kitu ambacho kwa kweli nafurahikia zaidi.
Yes. Ndio.
So ni kitu ambacho nafurahikia zaidi. So mimi kwa kweli daktari nakuaminia sana kwa kazi yako na I'm really happy because umesaidia watu wengi sana. Na Stacy, you'll be one of them because unajua pia mimi nafurahi sana nikiona kweli kabisa mtu amesaidika, na huyu jamaa ako na kiburi ingine ambayo ni top notch kabisa.
Sana, sana.
Eh?
Na inanikasirisha. Like I didn't know this person akikuwa hivi. Literally he was a very nice person. I don't know, sijui nini imemchange.
But then I'm not going back there and I need my things. If he can't do that, please, daktari, do whatever you have to do, but I need my things. Kama ata have kujileta hapa akiwa in whatever condition, I'm so ready for that. Please.
Haina shida.
Yes.
So daktari, wewe umeamua kumfanyia nini? Because unajua pia ni vizuri wewe nakuamini unaweza mfanya hata akuwe kuku bwana.
Usijali, si tuko hapa. Mpatie tu madakika kidogo atakajileta hapa. Mimi nitafanya mambo yangu hapa. Na mambo yangu nilikwambia siku hizi wakati tangu nitoke Kongo. Na pia nikatembea Nigeria kidogo. Kwa hivyo mambo yangu inakuanga chap chap and very easy.
Lakini daktari, niwakumbushe kuwa kunajua wale wanasema we ni mchawi. No, no, no. We sio mganga, we ni daktari tu, na daktari ambaye anasaidia watu wengi. Na we pia the best thing is unamjua Mwenyezi Mungu. Hicho ni kitu ambacho kwa kweli kinanifurahisha sana because
Yes.
singetamani nione eti niko na mchawi kwenye channel yangu, hapana. Huyu ni daktari na daktari anafanya kazi nzuri zaidi na ni kitu ambacho kwa kweli nafurahia zaidi. Na Stacy, let me believe kuwa utafurahia kazi yake because I believe and I know kazi yake ni very very perfect na ataifanya in a perfect way na in a very simple way. So tuzidi kusubiri daktari. So mi na feel like it's good maybe to cut, tusubiri, tumsubiri. Mi hata sitaki nitoke hapa because daktari umeamua kabisa, umesema atakuja huku.
Kabla wakati, subiri kidogo tu. Msichana wangu, shikilia na mikono miwili. Shikilia hii na mkono wa kulia. Huyo kijana anaitwa nani?
Anaitwa Ken.
Ken, andika jina yake hapa.
Anaitwa Ken ama Kevo?
Anaitwa Kevo.
Mpaka akili yako imechanganyikiwa kidogo.
Andika jina yake hapa. Sawa sawa. Ingiza hapa kwa hiyo kalamu yangu, weka hapo. Sawa sawa. Sasa kitu nahitaji kufanya hapa ni sasa unaweza ambia cameraman wako, tukiendelea kumngoja sababu itachukua muda dakika chache. Atarudi hapa mwenyewe na atakuja kwa condition ambayo si venye alitoka hapa. Kwa hivyo
So daktari, umeamua kumfanyia nini? Because that's what I want to know. Ama tutajionea wenyewe?
Hiyo mtajionea wenyewe akisharudi. Kwa hivyo hiyo msikuwe na wasiwasi. Tumpatie dakika kadha wa kadha, atajileta hapo mwenyewe.
Safi kabisa. So mimi daktari akisema mi nasikiza tu because I know very very well daktari ni mtu ambaye anasema na kutenda. Huyu ni kusema na kutenda jamani. So I believe kabisa kila kitu kitakuwa sawa vile amesema, na tunazidi kusubiri tuone vile mambo itakuwa. For now, what I'll say it's bye bye till next time.